Miradi hii yote tuliyoileta katika mkoa wa Tanga ni ya kimkakati. Ni kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama swala la fedha, sisi ndio wenye dhamana ambao Mheshimiwa Rais ametupa ya kutoa fedha. Italetwa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi, lakini isije tena inaletwa story, huyu mkandarasi sijui nini. Hapana, hatuna haja ya story. Mtu hana uwezo muondoe. Mwenye uwezo apewe nafasi ya kufanya kazi. Wahandisi wa maji msimamie na mfuatilie miradi ya maji. Inakuwaje mkuu wa wilaya mpaka anafika wewe hujawahi kwenda kukagua mradi wa maji? Mhandisi wa maji wa wapi? Wahandisi wa maji, faraja yenu ni watu kupata maji. Nataka niwape taarifa, wizara yetu sasa tunafanya tathmini kwenye ngazi za mkoa, kwenye ngazi za wilaya na watumishi wetu wote katika kada ya Wizara ya Maji. Mtu ambaye anafanya kazi ataendelea kufanya kazi, asiyeweza kufanya kazi tutakusaidia. Lakini niwaombe wahandisi wa maji, lindeni nafasi zenu. Sisi viongozi wenu tutawapa ushirikiano kutimiza majukumu yao. Mfanyakazi afanye vizuri, fukuza, fanya hivi. Lakini wapo ambao wanafanya kazi, wanajituma usiku na mchana, lazima tuwatambue. Kuna watu wanafanya kazi humu, wanafanya kazi, wanajitoa kweli, lakini bado hatujaona thamani yao. Nakupa mfano, kuna mfanyakazi wenu Rashid kwa simama Rashid, huyu bwana moja ya watendaji wako wazuri ni Rashid, na kuteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji. Rashid ni moja ya watendaji wazuri sana, anajituma, unamwambia nenda sehemu fulani anafanya na anakupa taarifa zaidi. Pigeni makofi mengi mengi sana.
Rashidi oye!
Wapo watendaji wengine wa siku nyingi wamefanya kazi nzuri. Yapo maeneo labda changamoto mbili tatu wamefanya. Binadamu ana sifa mbili tu, kukosea na kusahau. Dola simama, mmoja wa watu ambao wanafanya kazi nzuri, na huyu naye anamteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji.